Moja katika simulizi za ajabu nilizowahi kuzisikia kutoka kwa baba yangu ni ile ya mfungwa kutumia masaa 8 kuandaa shoka ili atumie lisali moja kuangusha mbuyu. Nilipomuuliza kwa nini aliamua kufanya hivyo ilihali lisali moja lingetosha kuangusha mbuyu, baba akanijuza kuhusu kanuni ya P power 5. Alinisihi sana kujifunza kutoka katika simulizi ya mfungwa yule. Ni rahisi sana kuona mtu amefanikiwa bila kufahamu aliyopitia mpaka kufikia mafanikio hayo. Nilipotaka kujua zaidi, alinieleza maajabu ya kanuni ya P power 5: proper preparation prevent poor performance. Inawezekana ukawa mchezaji mzuri wa dansi na bado usifikie kilele cha kipaji chako. Inawezekana kabisa ukawa mzuri sana kwenye kuandika mashairi na bado usiwe miongoni mwa waliofanikiwa kupitia uandishi. Inawezekana kabisa kujichukia wewe mwenyewe pale unapopima nguvu yako na mahali ulipo endapo ukiona hujafanikiwa. Zipo sababu nyingi sana zinazoweza kukuaminisha umerogwa kama utaamua kutumia maisha wengine kama kipimo chako cha mafanikio. Aliwahi kusema Mtasha Luke Kembo, kipaji si kitu kama usipoweka nidhamu na kujitoa, lakini kumbuka kujitoa na nidhamu ni kipaji tayari. Nini nataka niseme wakati huu? Si nidhamu pekee, bali hata kujitoa kunaweza kukufanya kuonekana kwa thamani ya kipaji chako. Na mara zote tunahitaji kufanya ili kuonekana, lakini tunahitaji kuendelea ili kufanikiwa. Kama alivyowahi kusema Denzel Washington pale alipoulizwa nini siri ya mafanikio, kirahisi kabisa alijibu, mafanikio yanahitaji commitment katika kuanza na consistency katika kufanya. Ondoa leo fikra za kurogwa, wekeza zaidi katika juhudi juu ya kile unachofanya. Zidisha sala kwa Mungu, acha muda usimame kama hakimu wa jitihada zako, kwa maana hakuna aliyewahi kudhulumiwa kupitia jitihada zake. Anza sasa kuamini katika unachokifanya ili upate unachokitamani. Makala hii imeandikwa na Super Sabu, imesomwa nami Saharito Jeyala, na hii ni Kukae Moto TV. Endelea kutufuatilia kupitia akaunti yetu ya YouTube. Ciao.